Tukizidi kuendelea bado na kigongo kikali kabisa, nikukumbushe tu karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa ambayo tumekwenda kuandalia tamthilia hii pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia bora. Usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zitahusiana na mitindo mizima kabisa ya burudani. Umemchanganyia kwenye juice, uliweza kuzidisha, ikabidi Makevi aseme kwamba niliona imebaki kidogo, kwa hiyo nikaamua niweke yote. Kwa hiyo babake Tina akasema kwamba umefanya makosa makubwa sana. Ile dawa kumbuka inamuua kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiweka nyingi plan yetu haitafanikiwa, mtu mzima atakufa. Kwa hiyo umefanya makosa makubwa sana. Mama Tina akasema naomba unisamee. Kwa hiyo tumeshaua? Akasema hapana, bado hujaua. Baada ya dakika 30 tu mwamba atanyenyuka. Na kweli baada ya dakika 30 mwamba tunaona kabisa ananyenyuka. Baada ya kunyenyuka anaulizwa, unakumbuka nini chochote ambacho nakikumbuka baada ya mwisho? Jamaa haelewi chochote kile, anasema ninachokumbuka tu nilitoka nje, katika kutoka nje ndo nikadondoka. Ikabidi naye babake Tina atumie udhaifu ule ule wa Mr. Kesi ambao ameongea, aseme kwamba na mimi nilikuchukua katika eneo la nje uliweza kudondoka, kwa hiyo hauwezi ukarudi nyumbani, baki hapa hapa, kwa hiyo huwezi ukarudi nyumbani. Lakini huku katika nyumba ya Mr. Kesi tunamwona kabisa mke wake anapiga simu kwa wakati mrefu sana, lakini Mr. Kesi hapokei kwa sababu ya hali yake ambayo anayo mpaka sasa. Mara ghafla Salama anakuja, Mrs. Kijumbe. Kijumbe mwenyewe anakuja. Baada ya kuja Kijumbe anaambia nimekuja kufuata hela zangu, naomba nichukue hela zangu. Ikabidi sasa lile sharti ambalo alipewa na Kijumbe kusema kwamba endapo ukikosa ile pesa ya kutolea mchango katika kijumbe chetu au katika mchango wetu, basi ndakutafutia wanaume uwezo ukatafuta hela vizuri, kwa sababu mume wako unaona kama ameshindwa kukuhudumia. Ikabidi sasa hapa Mr. Kesi au Mrs. Kesi mwenyewe aweze kukubaliana na maneno ambayo aliongea Salama kuweza kutafutiwa pengine mwanaume mwingine ili aweze kumhudumia, na kweli amemletea kabisa nguo ili aweze kubadilisha Mrs. Kesi aweze kuenda katika eneo maalum la kuweza kukutana na hao wanaume. Lakini huku katika meeting, tukirudishwa katika meeting ya mtu mzima ambaye anaitwa John pamoja na Kendi, tunamuona kabisa Kendi anageuka nyuma. Katika kugeuka nyuma kumuona sasa wifi yake ambaye anaitwa Tina yupo na Mr. Dennis. Kumbe Dennis amekutana na Tina kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo sasa Kendi anauliza, huyu si wifi yangu Tina? Mbona namuona tena hapa anafanya nini? Ikabidi mwamba ambaye anaitwa John amwambie kila kitu, kusema kwamba hiyo sio tu mara yao ya kwanza, ni mara nyingi tu wanakutana na huyo jamaa. Ingawa mimi Kevin alinitambulisha kwamba ni mke wake, lakini huyo mwanamke ni mshenzi, ni mpumbavu. Kwa hiyo sasa kipi kitakachotokea katika episode inayofuata? Kwa sababu Kendi amejua kila kitu kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa Tina. Je, mpango wa Tina wa kuweza kutekatisha mali za mtu mzima Kelvin na familia kina Kelvin unaweza kafanikiwa? Lakini mwanadada Tina ameweza kugundua kila kitu wifi yake ambacho anamfanyia kakake. Dondosha comment yako katika comment section katika tamthilia pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss.